Yes, mfuatiliaji wa Top Level TZ, tuko pande fulani hivi za Mwanza, Mwanza, Mwanza. E bwana bro, inakuwaje?
E bana, poa, iseniambie.
Poa.
Safi kabisa, lete habari.
Kuna usaili wa Wasafi Festival ambao utafanyika hapa hapa Mwanza. Mmejiandaje kuupokea?
Ni jambo zuri na ni jambo tuseme la kitaifa. Tunafuatilia sana, kuna channel mbalimbali ikiwemo pamoja na hii channel yetu pendwa, kuna mitandao. Ili swala vijana ni wengi na Kirumba ndio sehemu ya mziki. Tunapozungumzia mziki unatoka Kirumba, sehemu nyingine ni maneno tu. Hivyo basi tuna uhakika vijana waliopo wengi, sema kwa muda huu vijana wetu wametoka na ni vyema utawapata ndani ya masaa kama kadhaa. Wamejipanga kwa show hii na imani Wasafi watapata vipaji.
Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameinua sana vipaji vya vijana. Unaweza ukamzungumziaje? Maana kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mtandao wa kijamii ni haki waongee. Ni haki kabisa kutokana na maisha yaliyotokea na wengi tumefuatilia. Unajua mimi nimekulia Kawe. Nimeangalia haso za Mbagala ule bwana kiaso hapa na pale. Hivyo basi katoka kimaisha na kimziki na ndio namba moja Afrika. Umeona? Ni haki vijana wamzungumzie kwa mabaya kwa sababu kipaji kampa Mwenyezi Mungu, amepambana na kweli anakitumia kipaji vizuri. Hivyo basi mtu wenye matunda ndo unapigwa mawe. Lakini nashukuru kitu kimoja, anawainua vijana. Vijana anawainua, kawashika mkono na wengi wao wametoka kupitia yeye. Ni vyema kwa kile anachokifanya na appreciate 100% kama Team Mondi pia. Siwezi kusema uongo kwa hilo.
Watu wanasema kwamba mziki wa mapiano unaua Bongo Flava. Kwa upande wako wewe unaweza ukazungumziaje hapo?
Kwa upande wangu kwa kweli moja kwa moja naungana na watu wanavyosema. Unajua mimi ni mpenzi wa Bongo Flava. Bongo Flava naijua na naifuatilia. Piano kwa kweli sio mziki mzuri kwa sanaa yetu ya Tanzania. Kama serikali ilikuwa naiomba pia iweze kufuatilia hili swala kwa kina zaidi. Hapo nyuma alikuwa anasema tutakuwa na vazi la taifa, tutengeza mdundo mmoja kama nchi tu na mdundo mmoja, lakini kitu ambacho serikali kama inapuuza. Katika swala la habari tuna Bwana FA naibu waziri, naye pia kama mwana hip hop ni vyema zaidi aweze kuliangalia hili swala. Piano inaungwa mkono na watu wengi, tunaona wasanii wengine wa hip hop kama Fid Q naye ameingia mle, lakini kwa mtu kama Fid Q na hip hop ile ilivyo sio kutembea katika njia kama ile. Kwa ile mimi siungi mkono piano kiasi 100%. Inaua mziki wetu kwa kasi kubwa. Tunatamanisha tamaduni ya South Africa nafikiri. Hii tamaduni yetu tulionao sisi, tuna nyimbo zetu nyingi, tuna singeli mle, tuna hip hop yetu ambayo tunaijua, tumeienzi toka kuna Sugu, Professor J, umeona mpaka leo tulipo kuna Fandesele, Chidi Benz, mtu wa kufoka sana. Umeona? Piano siungi mkono, naiomba serikali mara mbili mara tatu katika hii miraba nao hapa watu naona watu wa mapiano ndo wana take nafasi sana. Tuone namna kutuliza huu mziki, kuondoa. Ni hivyo.
Watu wanasema kwamba sasa hivi mziki watu wanafata maokoto sana sana. Maokoto nikizungumzia pesa. Unaamini kwamba pesa zipo kwenye mapiano?
Ni kweli mziki.
Kwamba wanamuziki wanavyoimba mapiano ndo wanapata pesa?
Haya maokoto ni neno geni lakini ni neno la Kiswahili. Haya maokoto yamekuwa maarufu sana kutokana na okota okota zile pesa. Hivyo basi piano kwa kweli zinatoa maokoto kwa sababu ndio mziki uliopo kwenye level na unapendwa na kila mtu. Ukienda club ni watu wa kujirusha, si watu wa Kirumba. Watu wa starehe ilipo ni Kirumba. Umeona? Kwa hiyo unapoenda kujirusha watu hapa na pale, nyimbo unazozisikia asubuhi mpaka jioni ni piano. Kwa hiyo maokoto mengi lazima wayapate kupitia piano, ila tunaua asili yetu ya nyuma. Tuna nyimbo nzuri sana. Maisha ya Bongo kila 20%, Nikusaidieje Professor J, Feruzi, ni nyimbo ambazo zilikuwa zikiingia zinatoka. Monde na nyimbo kali sana. Nenda kaniambie, kuna Mbagala, umeona kuna Zuena, mbona nyimbo zinaenda? Basi tu ni tuseme dunia, kwa sababu sasa hivi lazima tuseme ukweli. Kuna vijana wengi hawajui kuimba. Wanacheza na yale mabiti ya kimapiano, basi wanaona biashara imeisha. Umeona? Na kweli hata kama ni wewe ukipiga miruzi cha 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 cha, nyimbo imeenda, watu wananunua, ni mdundo tu. Lakini ukisema Diamond kaimba Zuena pale umweke na nani, mtu asikize piano, utasikiza Zuena, inafundisha maisha, inaburudisha, inastarehesha, unaisikiza sehemu yoyote. Ukiwa na baba na mama na rika lolote. Umeona? Piano sikufichi. Mimi siwezi kukaa na mwanangu, siwezi kukaa na mzazi. Piano asilimia nyingi ni uchi. Angalia kwa mfano mimi kwa kweli Zuena ananivutia sana ile nyimbo ya Diamond. Kweli kabisa, na nyimbo nyingi kali hiti, lakini Zuena ameshika kuanzia mtoto, mzazi, baba, rika lote. Unakaa unasikiliza na unafurahia kinachoendelea mle, fundisho tosha.
Tuje kwenye uandishi wa mashairi.
Tuna Harmonize, tuna Diamond Platnumz, tuna Rayvanny, tuna Marioo, tuna Jay Melody, kuna wasanii wengi sana tunao. Msanii gani ambaye anaonekana akiandika mashairi yake huwa yanakonga sana jamii?
Kuna dunia na sayari, lazima vitu waelewe. Hii ni dunia tulionayo, lakini kuna watu wana sayari walishajitenga. Diamond yuko vizuri, siwezi kupepesa macho, yuko vizuri kabisa abadan. Mashairi yake yanakwenda ngazi kwa ngazi, yanajielewesha ni katika swala la R&B, lakini tukienda kuna hip hop, dunia yenyewe inaongea ukweli. Professor J, I'm the king. Okay.
Professor J.
J, Joseph Haule.
Kwa kuna Professor J, kuna Diamond Platnumz.
Ndio hiyo, kwisha kabisa. Tumeimaliza dunia.
Unaamini nini kwenye kiki kwenye mziki wetu wa Tanzania? Makiki makiki. Nikiongea kiki unaelewa?
Naelewa vizuri sana.
Unaamini nini kwenye mziki wetu wa Tanzania? Inakuza mziki au inabomoa mziki?
E bana, mimi ni kijana. Kiki kwa kizazi hichi inakuza mziki kwa sababu wao wameona inakuza. Kwa sababu gani namaanisha kusema hivyo? Tukiangalia enzi hizi zetu tunakuwa kuwa, mimi ni kijana kidogo ambaye nimeanzia nyuma kidogo. Nikiangalia nyimbo mimi zimekuza nyimbo nyingi, Daznunda nini, nyimbo ambazo mtu kwa kitunga mstari unaoelewa. Sawa? Hivyo sasa Professor J ameimba kipindi magazeti, nyimbo tofauti kuna magazeti. Media ndio hivyo, serikali inawapinga, inawanani, sijui niseme yani, kwa inawapinga sana vijana wa vizazi kipya. Lakini kwa sasa hivi kila anayekuja lazima, kizazi hichi lazima afanye kiki kwanza. Atafanya kitendo cha uchi, atapigana na mtu. Umeona, baada ya hapo kesho anaachia nyimbo. Ah, yule msanii si alipigana jana, leo kaachia nyimbo tusikilize, kapata viewers. Umeona, kiki inawasaidia. Lakini tukisema tuweke mziki uongelewe, kuna wasanii wa sasa kwa kweli wanaimba vizuri, mizani wanaipanga na inapangika. Na kuna wasanii wa nyuma hapo tunao appreciate, wameleta mapinduzi makubwa katika sanaa yetu, akina Mr. Sugu, Mr. Tuyo, sawa? Pia tuna appreciate kwa sababu sisi kwa kweli ni watu wa mziki. Mtu anapofanya vizuri au wa zamani au wa sasa, sisi ni watu wa mziki. Kiki kwa kweli kwa sasa haiwezi kuisha. Bila kiki utoki. Umeona?
Bila kiki utoki.
Utoki. Hilo lielewe, bila kiki utoki.
Harmonize umeonekana juzi kati hapa kuna rushiana madongo sana kati ya yeye na aliyekuwa ex, na ex wake tuseme Kajala. Kuna madongo mengi sana wanarushiana, oh sio mimi nimekufanyia hiki na hiki na hiki. Kwa upande wako unaona ni sahihi ama nini?
Kwa upande wangu sio sahihi. Lakini pia umri ni namba. Kajala ni mkubwa 40 na kitu. Harmonize tunavyokwenda anakwenda kuna 28 humu. Ni vitu vile tofauti. Ndio maana tunasema Watanzania kidogo maadili yamepungua. Yule ni mama yake yule. Alichelewa kuzaa tu, ni mama yake. Yule Paula na Harmonize ndio watakiwa wapenzi. Sio na yule. Moja, wasanii wetu kwa kweli, kwa watu wazima, kwa mfano Kajala tumheshimu, appreciate my sister, tumemfuatilia muda mrefu. Kwa kuendelea kujibizana na Harmonize ni kujishusha na kujitoa kwenye utu uzima, ni kuonekana sasa tuseme ni kujitoa katika Utanzania. Sisi Watanzania tuko hivyo, tuna uka yetu. Na Harmonize kwa brand yake aliyojitengenezea Konde Gang huyo, sawa, Tembo, kwa brand aliyojitengenezea kaisha achwa, kaisha achika, kaacha. Kuna muda sana atakao jitafakari. Amejifananisha na wasanii wakubwa na watu wamempokea. Sasa napoenda kwenye masuala ya kiki haya kujibishana na wanawake, tamtoa katika swala la muziki. Angalia kwa mfano Mondi, kila kukicha anaangusha vyombo, anaangusha vyombo, wewe unajibishana na wanawake. Inakusaidia nini? Brand maisha yako, maisha magumu, Mondi kakubeba, kakuingiza kwenye sanaa, kakutoa kimaisha. Sasa unachotafuta ni nini? Watanzania wanakujua sasa hivi, majibishano ya nini? Jibishana kwa mziki, mapenzi weka pembeni, kwenu maisha duni, wewe ndio tegemezi. Unataka nini tena? Hakuna kujibishana na wanaume, sasa hivi ni kutafuta hela tu. Sisi vijana, uzeni tuulizwe uliweka nini? Ndio hivyo tu.
Bwana bro, umeongea vitu vingi sana, umechambua mziki wetu wa Tanzania, Bongo Flava, mapiano. E bwana, anasema asante sana. Neno lolote la mwisho kwa wanasanaa wote wa Tanzania?
Neno langu moja la mwisho, kwanza moja ni shukuru chombo cha habari mnavyotufikia kwa ukaribu, mnatangaza sanaa yetu, mnashirikiana kwa mambo mengi sana. Tunashukuru, bila vyombo vya habari ndani ya Tanzania yetu tusingepiga hatua leo. Afrika nzima inatutambua kupitia media zetu hizi, mitandaoni, wapi. Umeona, na washukuru kwanza moja. Pili, wasanii wetu naomba wajitambue, waangalie maisha wanayoyaishi sasa hivi ni ya kwao. Unajua wengi wanaishi maisha ya kwetu, sio ya kwao. Sasa waangalie tunatoka tunaenda wapi baada ya miaka 5. Trend hizi za kiki hazidumu, ni za miezi, miezi, mwaka.
Baada ya hapo tuna mfano mzuri akina Godzilla, umeona wamekufa, wameenda kuzikwa, maisha yani yale ambayo alikuwa anaishi sio. Albert Mangwair, umeona tuna mfano mzuri, umeona tuna dada yetu hapa, yaani mambo yale yale unayaona, unaangalia hali halisi ya maisha yaliyoko nyumbani ya kwenu ya halisi na yale ya kwako unayoyaishi mitandaoni yanaendana. Kwa hivyo vitu mimi nawaomba wasanii wastuke, wafunguke, waweke hazina, wafanye biashara, waimbe na kufanya biashara, wajenge makwao, wajenge na miji yao. Umeona, wakilijua hilo kwa kina zaidi, nafikiri kesho na kesho kutwa inapotokea matatizo watu wakienda makwao hawawezi kuwa jaji. Lakini tunakwenda mbali zaidi, tunaangalia kwa 20%, lazima tuongee ukweli, kina Afande Sele, malegenda tunawapenda sana, wamefanya mambo mengi, lakini kama sanaa imewaacha pembeni kutokana na mambo walioyafanya. Umeona? Mimi neno langu moja, wasanii wazinduke, kiki waendelee kuifanya kwa sababu wameona imewasaidia. Yale maokoto wanayoyapata wanatakiwa moja kwa moja wawekeze katika kitu kinachoonekana leo na kesho, mtu akiuliza nilifanya jambo fulani. Ni hilo tu.
Bana bro, umeongea vitu vingi sana afu vizuri, afu umewashauri kitu ambacho cha kwenda. Bana, huo ni ushauri ambao ameutoa Blaza hapa, ni ushauri ambao wasanii waufuate. Hii ni Top Level TZ, iliyokuwa mtu wa kwanza bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaka kidogo bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza punde tu tunapoziachia content zetu za Top Level. Bana, bye bye.